You are watching B.boyfidy TV. Like, subscribe kisha turn on notification. Asante.
Vyovyote vile, msichana huyu sharti afahamu mambo haya 10 yafuatayo na ajiandae mapema kisaikolojia. 1. Diamond ni star, lazima awe target ya wanawake wengi. Katika mahojiano niliyowahi kufanya naye, Diamond Platnumz aliniambia kuwa kipindi hajawa maarufu alikuwa hana bahati na mapenzi na wanawake wengi walimchukulia poa. Baada ya kunasa star, wengi walijipeleka wenyewe na yeye hakuwanyima walichokitaka. Kwa sasa umaarufu wake ukiwa ni mkubwa zaidi na huku akiwa tajiri, wanawake wengi wanaota ndoto kubwa ya kuwa naye kimahusiano. Wengi hawajali yuko na mwanamke mwingine au la, wanachotaka ni walau siku moja tu wa kuvinjari naye. Girlfriend ajaye wa Diamond Platnumz anapaswa kujiandaa na hilo mapema, na siku Chibu anategwa tena na shetani na kuja kumsaliti, basi asishangae. 2. Diamond anapenda kufanya mapenzi. Starehe kubwa ya Diamond ni kufanya mapenzi. Hili amelikiri mara kadhaa, ikiwemo hivi karibuni mtangazaji wa redio ya nchini Kenya Maina Kageni amelisema hilo. Na ndio maana kitendo cha Zari kung'ang'ania kuishi nchini Afrika Kusini kutokana na kuwa na biashara huko kilimpa mwanya star huyo kwenda kutafuta liwazo sehemu nyingine, ambapo kwa muda huo alilipata kwa Hamisa, mrembo ambaye amemzalia mtoto mmoja. Girlfriend ajaye wa Diamond anapaswa kujipanga kwa hilo, kuhakikisha kila mara na kuwa naye karibu kumtimizia haja zake. Tanasha alijitahidi sana katika hilo, ndio maana akaweza kuhamishia makazi yake Dar es Salaam, lakini pia hivyo alishindwa kulidumisha penzi lao. 3. Ukaribu na mama yake. Bi Sandra amejitahidi sana kumlea mwanaye Nasibu baada ya mume wake kuacha. Kwa mama Diamond ndo kila kitu. Girlfriend ajaye wa star huyo anapaswa kulitambua hili mapema. Kama ikitokea Diamond aamue kuchagua mmoja kati ya mama yake na mpenzi wake katika mto wa mamba wengi, basi mama yake ana nafasi kubwa kuokolewa. Hii ina maana gani? Mwanamke ataivana na mamaye ana uhakika mkubwa sana wa kudumu na Diamond kulikoni yule ambaye zitakuwa hazihivi. Katika mazingira haya ya kutawaliwa na mama hayaepukiki, ndo maana Tanasha haya yalimshinda. Ajaye amejiandaa na hili. 4. Diamond ni mtu wa kazi, mapenzi pembeni. Kwenye kazi Diamond huweka mapenzi pembeni. Kama ni kucheza husika na mwanamke wa video yake, basi anaucheza ipasavyo. Angalia sini yake ya Bado aliyoshirikishwa na Harmonize, akionekana kumlamba mrembo shingoni kwa mahaba mazito. Enzi hizo Diamond alikuwa na Zari. Lakini pia Tanasha amemshuhudia ex wake akichezewa kimahaba mazito na mrembo Malaika katika wimbo wake Jeje. Je, girlfriend ajaye wa Diamond ana kifua kipana cha kuhifadhi haya? Itabidi, kwa sababu kwenye kazi Chibu hana mzaa. 5. Kuchambwa mtandaoni. Diamond amekuwa na mahusiano na wanawake wenye nguvu kubwa sana mtandaoni, wakifuatiwa na wafuasi wengi sana. Timu Wema, Timu Zari, Timu Mobetto humshambulia mwanamke yoyote tishio kwa vipenzi vyao. Tanasha alikitambua cha mtema kuni tu baada ya kujulikana kuwa yeye ndo mrithi wa Zari. Timu Zari haijawahi kumpumzisha kiasi cha kukiri kupata depression baada ya kuchambwa sana mtandaoni. Timu hizi zinamsubiria mpenzi mpya ajaye wa Diamond na akae chonjo kwa sasa, maana imeongezeka timu Tanasha. 6. Baby Mama's Drama. Diamond amezaa watoto na wanawake watatu. Zari akimzalia watoto wawili, Tiffah na Nillan. Hamisa akimzalia mmoja, Dylan, na Tanasha akimzalia mmoja, Naseeb Junior. Hakuna namna isitokee baby drama mama huko pembeni. Msichana ajaye wa Diamond Platnumz amejiandaa kukabiliana na baby drama hizi. 7. Wifi wa taifa. Ukiwa mpenzi wake Diamond umeshakuwa wifi na shemegi wa taifa. Pressure yake sio ndogo. Huwezi kuwa na uhuru tena kama zamani. Utafuatiliwa kwa kila kitu. Hakuna tena dogo kwako, na kama una kiroho kidogo basi ndo shughuli utaipata. Kwa msichana anayependa attention hii basi itakuwa kama ni maziwa kwa paka, lakini kwa mpenda faraga hii itakuwa kama ni dawa chungu kwenye kinywa cha mtoto asiyopenda kunywa dawa chungu. 8. Kuzaa naye si kigezo cha kumnasa. Kuzaa si uhakikisho wala uimara wa mahusiano na Diamond. Hadi sasa akiwa amezaa na wanawake watatu, ni wazi kuwa watoto hakikuwa ni jambo lililomfunga kamba. Na tena Diamond ni mtu mwenye roho ya paka ya kukausha hata kwa familia yake, kama mzazi mwenzie akimpanda kichwani. Kwa hiyo msichana ajaye wa Diamond ajue kuwa kumzaa mtoto sio chambo cha kumnasa samaki katika uhusiano na simba. 9. Uzuri sio sababu.
Na kwa uzuri ule, iweje Diamond aliweza kumsaliti Zari? Au Tanasha kwa macho ya wengi ni msichana anayevutia, iweje Diamond alimchoka? Ni maswali magumu sana kuyapatia jibu, lakini ni ishara tosha kuwa uzuri sio sababu ya Diamond kutulia na mwanamke mmoja. Kuna mengi ya ziada. Je, girlfriend ajaye wa Diamond atakuwa na full package? 10 na ya mwisho, Diamond ni mtoto wa Kiswahili. Diamond ni mtoto wa Tandale Uswahilini. Uzungu na uleta wa nini? Pengine maisha ya nyuma Tanasha alimpa ugumu sana Diamond kuendana na Tanasha na waliyemzunguka. Alileta uzungu kwa Mswahili na mchanganyiko wa Uswahili na uzungu kaleta matunda ambayo yakadumu kwa muda mfupi. Kama demu wa Diamond ajaye atakuwa anatoka ushuani, anabidi apate tuition fupi ya maisha ya Uswahilini ya kushushia supu ya ngisi, mchuzi wa pweza na muhogo wa kuchoma, na so pizza wala baga za Masaki. Basi nikwambie tu mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe channel hii, please make sure una subscribe hapo chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele inayokuja hapo ku turn notification, uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi na nyinginezo. Nikwambie tu endelea kutazama habari zetu na enjoy.